Shilole amekuwa akishukiwa sana na watu wengi, na watu wengi wakiamini kabisa Shilole kitu ambacho amekifanya kwa sasa hivi ama anachoendelea kukifanya kwa sasa hivi hakipo sawa hata kidogo, na kila mmoja kumuona kabisa kwamba Shilole kusema za ukweli anakwenda kupoteza heshima yake, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa Shilole angeendelea na maisha yake, lakini asingejihusisha kwenye mahusiano kwa sasa hivi, bali angeendelea kufocus katika kumlea ama kuwalea watoto wake, ambapo watu wengi wakaamini kabisa Uchebe kweli angeweza kumwomba msamaha Shilole na wangeweza kuyamaliza. Lakini Uchebe kama vile bana alikuwa akimkazia sana Shilole na ni kama vile alishachoka tabia za Shilole. Lakini bana, kutokana na mapicha ambayo aliweza kutokea baada ya kuonyeshwa Shilole akila bata na mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa kama vile sio maarufu sana, lakini ni watu ambao wakionekana wakigonga cheers, ambapo mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Emmanuel Nanyaro aliweza kusema kwamba nilijua unajiheshimu kumbe hamna kitu, ambapo Official Shilole ama Shilole alikuja kujibu kwamba ulidhani mimi Bikira Maria. Bana, kitu hiko hapo watu wengi kimeweza kuwapa ama kuwashtua watu wengi sana, na wakiamini kabisa Shilole ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa yupo katika mstari na angeamini kabisa asingeweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini Shilole amekuwa akiwachanganya sana watu wengi, na watu wengi wakiamini kabisa inakuwaje Shilole amekuwa na tabia hizi hapa za ajabu ambazo kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli vile vingeweza kumtokea ama vingeweza kumtokea Shilole ama angeweza kuifanya Shilole, kwa sababu Shilole ni kama vile anaonekana kabisa kufurahia penzi lake lo hapo jipya na bwana huyo hapa Mr. ambaye ameweza kumuoa ama ameweza kuwa na mahusiano na Shilole kwa sasa hivi. Kusema za ukweli, kila mtu amekuwa akiongea la kwake, lakini kila shabiki pia akisema la kwake kutokana na mahusiano ya Shilole na mtu huyo hapo ambaye hajulikani, na kila mmoja akiamini kabisa Shilole ni moja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na wakati mgumu sana kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa akipitiwa na maneno mengi sana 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 kutokana na tabia au kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Shilole na Uchebe, yani mahusiano ambayo tayari yameshavunjika. Uchebe bwana, imeonekana watu wengi wakimtetea sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanyiwa na Shilole kwa sasa hivi, kwa sababu Shilole kwa sasa hivi anaonekana akila bata na mwanaume mwingine, lakini pia watu wengi wakiwa wanamjia juu sana Shilole kwamba Shilole ni mtu ambaye hajiheshimu. Lakini Shilole alikuwa amekuwa na majibu fulani hivi ambayo ni ya kutataniza, na watu wengi wakiamini kabisa Shilole ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vile vitu vitokee kwa maana yao. Lakini Shilole lazima awe anajituliza nafsi, na ndio maana Shilole anakataa kabisa na kusema kabisa kwamba yeye hata mkamsema vipi, lakini yeye sio kwamba eti ni mwanamke ambaye ni bikira na anaweza akavumilia au anaweza akajichunga. So lazima mfahamu hilo, lakini pia lazima ujue kabisa Uchebe ni mtu ambaye kabisa yeye mwenyewe ndo amelikologa kwa Shilole, wala sio Shilole ambaye anatakiwa alaumiwe kabisa. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wamepita mengi sana na wanaendelea kupita mengi sana, lakini mtu kama Shilole ameshindwa kuwa kama TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch mpaka sasa hivi tunapozungumzia hapa ni mwanamke ambaye hayupo katika mahusiano, lakini hajawahi hata siku moja mpaka sasa hivi kuposti vipicha vyovyote akiwa na mtu yoyote katika mahusiano yoyote. So kitu hiki hapa kinamgea credit kubwa sana TanashaDonna Oketch. Lakini kwa upande wa Shilole amekuwa mwanamke ambaye akizingua sana, kwa sababu alivyopiga picha na mtu fulani hivi na kuonekana kama vile wakila bata na akionekana kama vile ni mtu wake mwingine tena, ambapo watu waliweza kumshukia na mtu mmoja mpaka akafikia kusema kwamba Shilole inabidi aache ujinga na uelimishe ama sio kuipotesha jamii, ambapo Shilole alikuja na kusema tu kwamba je, watu wasienjoy jamani. So Shilole anaonekana kabisa kuvurugwa na ameingia kabisa na amezama katika penzi lake ile hapo jipya. Lakini Zari siku zote pia tunafahamu ni mtu ambaye sio mtu wa kupangiwa maisha, ni mtu ambaye angeamua chochote. So tunaweza kuchukua tabia ya Zari na Hamisa, tabia ya Zari na Shilole vinaweza vikawa sawa kabisa, kwa sababu ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na maamuzi yao. So Shilole tumeona watu wengi wamekuwa wakimwandama kwamba inabidi ajiheshimu, na watu wengi walijua kabisa anajiheshimu, kumbe hamna kitu. Lakini Shilole akaja na majibu yake. Lakini pia watu wengi akamwambia kabisa Shilole anaipotosha jamii, lakini pia akaja na majibu yake. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye kabisa akidhamiria Shilole kufanya kitu fulani ni lazima atafanya tu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana TanashaDonna Oketch, kimekuwa kikimsaidia sana Shilole, na kila mmoja akiamini kabisa Shilole yupo katika njia sahihi na njia nzuri ambayo itamsaidia yeye katika maisha yake baada ya kumpata mume wake huyo hapo mpya. So japokuwa watu wamekuwa wakimtetea sana Uchebe, watu wamekuwa wakimzingira sana wakimwandama Shilole, lakini watu lazima wajue kwamba mapenzi yana siri nzito sana, na mpaka ukimwona mwenzako amefanya kitu hiko hapo, lazima ufikirie ni kwa nini ameweza kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu Shilole tumemuona ni muda mrefu sana amekuwa akiteseka katika mahusiano, na this time tumemuona sasa akipata mahusiano yake mapya, na kila mmoja akiamini kabisa mahusiano haya hapa sasa yatamfanya Shilole aweze kutulia na aweze kuconcentrate sana katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake. So kitu hiko hapo kusema kweli ni kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana kwa Shilole. Lakini pia bana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu pia waliweza kupitia mapenzi kama haya haya, lakini tu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawajakubali kabisa mpaka sasa hivi kuanika mahusiano yao mapya, ambapo watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch yupo cool sana na hapendi yale maneno maneno, na ndio maana hataki kuanika chochote. Lakini watu wengi wakiamini kabisa inawezekana TanashaDonna Oketch kuna mtu ambaye yuko pembeni yake ambaye ana mega kisela, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anafahamu ama anamjua mtu huyo hapo. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady sidhani kama angeweza kuvumilia hata siku moja, kwa sababu Zari the Boss Lady tulimuona kabisa pindi tu alipoachana na DiamondPlatnumz, yeye kama yeye aliamua kwenda kumtambulisha kwa Kimbae. So kitu hiko hapo bana, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady na Shilole ni kama vile wanaenda sawa kabisa, kwamba ukimwaga mboga mimi namwaga ugali na naendelea na maisha yangu na watu wengine, kama hivi alivyokuwa amevifanya Shilole.